Karibu Tuzo Online.
Alishawahi kuulizwa, je, unatamani kuwa na mchezaji kama Chama? Akasema kwa gharama wowote, why not? Lakini kiongozi gani wa Simba ulishasikiaga alisema wanamtaka Chama kwa gharama yoyote? Amuna. Yanga wanampenda Chama kuliko Simba. Ukitoana naye aliyekuwa leader ya Yanga Mwakale Bela alishadanganyaga watu ya Yanga wanamsajili Chama, wakatengeneza mpaka zile mnaita ni posters. Sasa je, ni lini sisi tulidanganya tulimsajili Chama na kutengeneza posters na watu wa Yanga wakafurahi? Amuna. Yanga wanampenda Chama kuliko CN.
Pengine nyewe wapi?
Kiongozi ya Yanga alishabusu mguu ya Chama.
Kiongozi gani huyo?
Aji alibusu mguu ya Chama.
Lakini wanasema labda kipindi kile alikuwa upande wa pili.
Ni kiongozi ya Yanga alikuwa upande ya pili, lakini yeye pia anasema hajawahi kuwa Simba. Alikuwa tu afanya kitu gani? Amelewa sijui namna gani. Lakini kiongozi ya Yanga alishabusu mguu ya Chama. Ni kiongozi gani ya Simba, mtu gani ya Simba ulishaona amebusu mguu ya Chama? Hamuna.
Hii pengine labda iwape wasiwasi, labda wanaweza wakamnyakua.
Privaldinho, mtu ambaye yuko pale Yanga, yeye pia alishaongea juu ya Chama. Aliongea kitu gani? Kitu aliongea, alisema kwamba siku mimi Kiswahili yanisumbua. Somana nayo.
Ana kwamba siku ubongo wa Chama unaundwa bila shaka kwenye kiwanda cha kutengeneza akili. Hakukuwa na shughuli nyingine zaidi ya kutengeneza ubongo wake tu. Huu utulivu wake ni wa kaliba ya juu mno.
Huyu ni mtu gani?
Hiyo ni Privadinho,
Privaldinho ni mtu ya wapi?
digital manager wa Yanga.
Ya Yanga. Je, ni mtu gani ya Simba ulisikia alisema siku Chama anaumbwa, Mungu alikuwa ameacha kazi yote?
Pengine labda mtu anaweza akasema Priva alikuwa anaongea kipindi kile, alikuwa ni mwandishi wa habari wa kawaida kabla hajamia Young Africans kufanya kazi.
Sawa, lakini anao vinasaba ya Yanga. Kazi alikuwa kama journalist, lakini ni mtu gani? Yanga iko mwenye damu yake. Tafsiri yake ni kwamba Yanga wanamupenda Chama kuliko sisi ambao mi peti naishia kuongea tu. Chama Chama nimaliza. Chama cha nimaliza. Watu hadi wanabusu. Watu hadi wanadanganya washamsajili. Watu hadi wamesema wako tayari kutoa hela wowote kumsajili Chama. Utafanishana nao Master Nanga. Te.
Okay. Leo taarifa imetoka pia kutokana na matokeo ya leo mmefanya vizuri. Leo taarifa CEO ametoa kwamba ameandika barua kujiuzulu Simba Sport Club. Pengine labda huisi inaweza ikaathiri klabu yenu kwenye labda michuano inaelekea mwakani.
Hapana. Haiwezi athiri kwa sababu taarifa ile jinsi ambayo imetoka. Mtu ukiwa na akili ukisoma tu unaelewa kwamba amefuata taratibu. Labda niweke hapa alafu tusome ili uweze ona kitu. Mtu gani? Babla.
Baba ya.
Babla Gonzalez. Mimi Kiswahili inasumbua. Soma kuanzia sababu.
Anasema sababu, anasema mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao.
Hapo hapo Master Nanga.
Sasa hii inaweza kumpa labda mtu swali akajiuliza, ina maana Simba ina dira tofauti labda?
Hapo. Sasa watu wengi hawajui katiba ya Simba inaongeaje pale inapoelekea kwenye kuunda muundo mpya ya bodi ya wakurugenzi. Inasema nini juu ya CEO? Watu hawajui. Sasa watu ndio wanatengeneza kutoka na kutokujua. Wanatengeneza hii wanaita nini? Mtu anajua. Ilitakiwa watu wajue katiba wa Simba unaongea nini. Katiba wa Simba unasema nini juu ya pale jinsi wakiwa wanakamatana na muundo mpya. Nafasi wa CEO inakuwaje? Simba inaingia mwenye uchaguzi kuchagua wajumbe mpya. Je, pale CEO anaendelea yule yule au inabidi apishe uchaguzi ipite alafu wao kama bodi waweze kupendekeza CEO nyingine? Hamna mtu anajua. Lakini kwa hiyo sababu hapo unaweza ukitumia akili ndio unaweza kuelewa kwamba Babla pengine ameongea vile kwa kufuata katiba.
Lakini kumekuwa na taarifa kuwa kwamba mambo hayako vizuri ndani ya Simba Sport Club. Pengine wamekuwa wamesema fedha kama zimeisha, kuna mvutano hapa na pale. Wewe kama shabiki, hiyo unaizungumziaje?
Master Ngat, timu haina fedha inashinda goli 8. Timu haina pake, washinda goli 8. Ni saa tu wewe sasa hivi Master Nanga uwe aujala, uzana nzala.
Njaa kali. Mwanamke atokee hapo, utafanya kitu gani? Hamna kitu utafanya. Ndio football. Pakete ndembo te. Hela hamuna, football hamuna. Master, Simba walikuwa wanao shida ya hela. Leo ungeona hapa tulikuwa tunafungwa na wa Eagle. Eagle walikuwa wanatufunga. Lakini wasa Simba hamuna hela, wanashia goli 8 Master Nanga. Na bado tena wanataka kushinda zaidi ya hizo. Mechi imeisha, kila mtu anaona kama imewahi kuisha wachezaji. Sasa hamuna hela.
Bwana, shukrani sana MC Petit.
Messi mingi Master Nanga.